Mimi ni Reiberatus Ngovongo, hakimu wa wilaya mfawidhi mstaafu. Sasa tarehe 10 usiku, yani kuamkia 11, ndio tukio la kuibiwa ng'ombe lilifanyika. Hawezi walipovunja ukuta wa fence wakaingia ndani, wakapiga tindo, wakatengeneza njia kwenye ukuta, wakabomoa zizi ambayo nimetengeneza kwa miti migumu, ikang'olewa na mabanzi yake, wakapitisha ng'ombe walioona kwamba inawafaa. Nilikuwa ng'ombe kubwa sana, ina mimba labda ina kilo zaidi ya 100. Baada ya kuwa wameichukua, wakati wanaitoa ililia kalia, lakini basi tukasema labda inazaa kwa sababu ilikuwa na mimba kubwa, lakini kumbe ni kipindi wanaitoa. Basi si tukalala tukajua tu ng'ombe zina kawaida ya kulia usiku. Asubuhi mama ndio anakuwa wa kwanza kufungua mageti nini na kufungulia kuku na kadhalika. Sasa kaitwa kaangalia, mbona hapa kuna topo? Ndio akagundua sasa hapo nje kucheki ng'ombe, ng'ombe zenyewe ni chache, akakuta ng'ombe huyo hayumo. Ndio kufuatilia sasa hiyo hapo kuchochoro nini, lakini zile nyayo zikapotea kwenye barabara. Nadhani walifuta, wana system hiyo. Baada ya kuwa wamefuta, basi wakarudi, lakini baadaye wakafuatilia kwenye shamba la pili hapa ambao tumelima mahindi. Ndio kugundua sasa mahali ilipochinjwa. Wakati huo mimi niko kwenye msiba na wana kijiji wengine. Ndio kijana mmoja akaja, wewe mzee umeibiwa ng'ombe? Ndiyo. Hebu njoo kidogo. Kwenda tu kidogo katikati ya mahindi kwenye mchanga ambao umemwagwa pale kwa ajili ya ujenzi, huwa hatupalimi. Wamelaza kwenye majani tu, wakachinja, wakatoa mtoto wakatupa hapo, mali nyingine yote wakabeba usiku huo. Hatukujua ni nani, kwa sababu mawazo ya kukisia nani sasa mwenyeji kiasi hicho hamna. Basi ndio baadaye, baada ya shughuli za msiba, nikaamua kwenda polisi kutoa ripoti. Mpaka sasa ninayo RB. Baada ya kupewa hiyo RB, ndio nikapewa wapelelezi, mmoja wa STPU, mwingine wa ofisi ya upelelezi makosa ya jinai. Basi ndio hayo. Lakini basi baada ya kugundua hii asubuhi, kabla hata sijaenda polisi, nilimjulisha mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwamba nimeibiwa. Akasema ngoja nimtume balozi. Balozi kweli akaja hapa, ndio na yeye leo akaja akashuhudia. Nikamwomba bwana nitafutie mafundi tuzibe, wala wakanitafutia, wakaja ndio tukaziba hapo mlipoona. Basi na wengine sasa wakawa wanakuja kushuhudia, wanashangaa. Siku za nyuma tulikuwa na ulinzi shirikishi, ni sisi tu wazee ambao huwezi ka patrol usiku, lakini tangu mwishoni hii nusu ya mwaka jana kuja mara hatuna kitu cha namna hiyo. Maana ilikuwa kwamba hao wana wasungusungu au na kushirikiana na ulinzi shirikishi, basi walao hata polisi wangekuwa wanapita wanawahamasisha, ingependeza zaidi kwa mawazo yangu, kwa kuwatia nguvu hawa watu ulinzi, maana elimu haina mwisho na siku hadi siku jinsi mji unavyokuwa ndivyo na crimes zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo tukasema basi, ndio maana baadaye basi tukapeleka na taarifa vyombo vya habari kama Stop FM, wakapata taarifa, nikawapa maelezo kama mliosikia asubuhi. Vijana wengi wengi wale wahalifu kutoka Mwabasabi walipokuwa wanajificha wamekimbia, Au wa Mwatuloli sasa wamehamia Magogo A kwa sababu hakuna ulinzi shirikishi. Sasa mimi ninachoomba au nachopendekeza kwa serikali ya mtaa isiache ule ulinzi shirikishi kama walivyokuwa wameanza wakati tunamchagua mwenyekiti huyu ambaye amerudi. Mwansora amefanya vizuri. Sasa inawezekana kabanana sasa au sijui, lakini kutokuwepo hiyo itatuongezea yani uhalifu. Kwa mfano, alikuwepo afisa magereza hapa juu amepanga hizi nyumba, amehama, aliibiwa kila kitu, basi akahama. Haya, juzi juzi, pamoja na mimi kuibiwa, lakini kuna aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mzee Seke yuko senta ya pili kutoka hapa, ni senta ya tatu,